Tokea la kiuchaguzi, nyie wananchi mnatunyoshea sisi vidole. Lema anasemaje? Ndugu zangu, mimi nimesema sana, nimekwenda polisi zaidi ya mara 150. Mimi nimesema sana, nimekwenda magereza mara nyingi. Mimi nimesema sana, nimekosa kuuawa mara tatu. Mimi nimesema sana, nimekimbia nchi. Mimi nimesema sana, hata marafiki na ndugu wamenikimbia, na bado nasema, wewe kama mwananchi unachukua hatua gani katika masuala ya kipumbavu yanayoendelea? Nchi hii inaumizwa na wananchi waoga, wala sio CCM. Siku wananchi wakijitambua, CCM huu upumbavu wanaofanya na serikali yake wataacha. Wananchi waoga. Mimi juzi nilikuwa nakwenda Dar es Salaam kwenye maandamano, mimi nimetekwa kwenye ndege, wananchi wanaona. Nimepanda ndege Kia, nashuka Dar es Salaam, mlango wa ndege unafunguliwa, polisi 10 wako hapa, wananichukua kwenye mlango wa ndege, wananishusha chini ya runway, nachukuliwa na gari uwanjani, ndege inakopaki, naondolewa juu kwa juu, napelekwa lock up ya kituo cha polisi. Wananchi wanaona, hakuna mwananchi aliyesema mimi nimetekwa kwenye ndege. Natafutwa usiku kucha mpaka kesho yake Muliro anasema tunamshikilia Lema, Mbowe na Lissu. Wananchi wanaona mimi nabishana kwenye mlango wa ndege na askari. Wananchi wanatazama hivi na Kiingereza kiko, oh my God, oh my God, shit, my God, my God, kitu gani? My God, my foot. Nilikuwa naangalia Kenya jana na juzi, wanavyompeleka kwenye kikaango naibu wa rais. Unaona bunge linavyosimamia naibu wa rais ametoa matamko ya ubaguzi, bunge linamwondoa. Unaona anavyokaangwa, unaona wabunge wanavyojenga hoja, unaona rais mahakama ambavyo iko huru. Nikasema naona mpaka wivu, naionea mpaka wivu Kenya. Hapa wewe unatoka nyumbani unakuja unakaa mjini, wakiona wanakushtuka wanakupiga mchanga wa macho. Mashindano ya pikipiki Arusha, Land Rover Festival, wanakuona boya. Kwenye siasa za Ulaya Mashariki inaitwa spinning and corrupt mind, yaani ifanye akili kuwa bumbuwazi. Mikakati inayofanywa nchi hii kila mara sio mikakati ya bahati mbaya, ni mikakati ya kuongeza ubumbuwazi kwa wananchi. Unaona Samia anunua goli la Yanga milioni 50, sio bahati mbaya, ni vikao vimekaa vya kuwafanya watu kuwa mabumbuwazi. Mnashangilia mpira na mnashabikia mpira na mnaumia timu zikifungwa kuliko rafiki yako akiuawa na polisi bila sababu. Bumbuwazi. Sasa hivi mnapigwa bumbuwazi nyingine, Land Rover Festival. Land Rover Festival. Kuna Land Rover Festival. Bro, ni ma Land Rover ya kawaida yanakusanyika mengi, unaona kwa bwana Land Rover Festival, Land Rover Festival, bumbuwazi, pigwa tena uchawi mwingine. Hii ni vikao vinakaa kwenye idara za propaganda na usalama. Tunafanya nini kuwafanya watu kuwa wajinga? Unasikia Rais Samia amekutana na nani? Doto Magari, aitwa nani yule? Mwijaku. Alafu Mwijaku analala chini. Hakuna kama mama, mama anaupiga mwingi na nyinyi mnaonyesha Bumbuazi. People, mimi siku moja niliangalia kitu kwenye Instagram. Nikacheka, nikawa nafurahi, cha kijinga. Mke wangu ananiambia unafurahi nini? Nikamwambia angalia hii. Akaniambia God bless, muombe Mungu kama umeanza kufurahia vitu kama hivi unaanza kuwa mjinga. Na kwa jina la Mungu aliniambia. Akaambia nini kinakuchekesha? Mbona kama hicho kichekesho kinazalilisha watu? Ukiangalia kwenye mitandao kuna vijana utaona wanatengeneza vichekesho. Wanawake wa Arusha bana hawako romantic. Wagumu wagumu. Mnaona kama ni vichekesho. Kwanza vinazalilisha, pili vinapiga ubumbuazi. Angalia wazungu. Mnyie mnasemaga mbona wazungu wanavaa vikaptula vifupi, hawaoni aibu? Hawaoni aibu kwa sababu huko kwao hata akitembea uchi mtu amwangalii, kwa sababu mtu ana mambo yake ya msingi. Hauangalii mapaja, unaangalia ndoto.